ITV popote pale ulipo, karibu sana katika kipindi cha usafiri wako, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kufahamu mambo mbalimbali kuhusu masuala ya usafiri. Jina langu naitwa Benjamin Mzinga. Hiki ni Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT. Eneo hili ambalo nimesimama panaitwa Vehicle Inspection Unit. Sitakuwepo peke yangu hapa, nitakuwepo na Mhandisi Pascal Duel akitufahamisha vifaa vya usalama ni vifaa gani, pengine nini umuhimu wa vifaa vya usalama, matumizi yake kadhalika, lakini vile vile kama vitakuwepo kwenye gari havipo, nini kinakwenda kutokea. Endelea kutazama ITV, kipindi hewani ni usafiri wako. Mimi ni Benjamin Mzinga, karibu sana. Na mtazamaji, niko na Mhandisi Pascal Duel kama nilivyokujuza hapo awali. Mhandisi, habari yako?
Salama kabisa, karibu NIT.
Naam, asante sana mhandisi kwa kunikaribisha. Labda tukianza tu, kwa sababu leo tunazungumzia usalama, vifaa vya usalama kwenye chombo cha usafiri ama kwenye usafiri wetu kwa ujumla wake. Tukianzia hapo, tunaposema vifaa vya usalama tunamaanisha nini hasa? Ni vifaa vipi pengine na mgawanyiko wake hapo?
Vizuri, tunapozungumza vifaa vya usalama tunazungumza vifaa vile ambavyo vimefungwa kwenye gari, aidha nje au ndani ya gari, lakini viko maalum kwa ajili ya kusaidia inapotokea swala la ajali, gari imepinduka, gari imegonga kitu kingine, au gari imemgonga mtu ambaye anatumia barabara. Sasa vifaa vya usalama viko pale kwa ajili ya kusaidia kuokoa maisha ya mtu anayetumia gari au aliyegongwa.
Vinasaidia kuokoa maisha ya mtu anayetumia gari ama aliyegongwa.
Ndio.
Tunapozungumza maisha ya anayeendesha gari, anayetumia gari pengine na aliyegongwa, mgawanyiko wake ukoje kwenye vifaa? Maana unaposema vifaa vya usalama, mimi najua viko ambavyo kwenye gari tu peke yake. Pengine kuna vifaa ambavyo vinamhusu yule ambaye amegongwa, vifaa vya usalama.
Vifaa hivi ni teknolojia ambayo inahusu watumia barabara wote, kwa maana ya kwamba aliye ndani ya gari na aliye nje ya gari.
Naam.
Vifaa hivi vitamuhusu dereva, vitamuhusu abiria ndani ya gari, na vifaa hivi au teknolojia hii itamuhusu yule mtu ambaye anapita pembezoni mwa barabara, anapogongwa basi asipate madhara makubwa tunapozungumza. Kwa hiyo mtandao wake unahusu watumia barabara wote, aliyemo ndani ya gari, aliye nje ya gari, anatumia kifaa cha usafiri pale nje au atumii, wote vitawahusu au hii teknolojia itawahusu.
Mhandisi, tunapozungumzia sasa magari yenyewe, chombo chenyewe cha usafiri, tunazungumzia katika mgawanyiko upi? Tunazungumzia magari ya abiria peke yake, tunazungumzia magari ambayo ya mtu mmoja mmoja mbali na abiria, maana kuna gari jingine liko la mtu mmoja pengine. Tunazungumzia vipi? Tunazungumzia haya usafiri ule ambao unabebaga mizigo, kwa maana magari ya mizigo. Tunazungumziaje sasa hapa vifaa vya usalama? Hebu naomba uniwekee katika mgawanyiko ambao unaeleweka.
Hii teknolojia imelenga sana kwenye magari yanayobeba abiria, imeboreshwa zaidi, lakini si kwamba gari za abiria tu ndo zinazo hii teknolojia, ni gari za namna karibu zote, lakini kuna nyingine zimelenga sana kwa ajili ya kumsaidia mtu aliyemo ndani ya gari, lakini kuna baadhi ya gari nyingine zimelenga kumsaidia hata mtu aliyemo nje ya gari. Kwa magari ambayo yanafanya shughuli zake za mjini sana, yameongezewa vigezo vya kuweza kusaidia kwamba iwapo ataweza kugonga mtu basi yule mtu asipate madhara makubwa. Lakini kuna magari mengine yanafanya kazi nje ya mji huko mapolini, yamelenga sana kumsaidia ndani mtu aliyemo ndani ya gari, lakini sio nje ya gari, kwa sababu haya magari yatafanya kazi nje ya mji kama ulivyodokeza, magari ya kijeshi huenda yamelenga sana kusaidia mtu aliyemo ndani ya gari, sababu hayategemei kukumbana na mtu mwingine huko nje. Lakini magari ambayo yanafanya kazi katika shughuli za kijamii ndani ya mji na nini, ni yale magari ambayo yamewekwa teknolojia ya kumsaidia mtu ndani ya gari na mtu aliye nje ya gari, akigongwa na gari hiyo basi awe salama.
Mhandisi, tukianza hiyo teknolojia inamsaidiaje yule mtu wa nje kwa namna moja nyingine? Maana tunafahamu pengine tukizungumza ndani tunajua kwamba yule mtu yuko ndani ataweza kujikinga kwa sababu gari lenyewe linamlinda. Yule mtu wa nje analindwaje? Alafu baada ya hapo tutakuja kwa mtu wa ndani tujue naye kuna vifaa vipi ambavyo vinakuwa vikiweza kumlinda.
Vizuri, tunaweza tukaenda tukaona sehemu mbalimbali ambazo zimeandaliwa kwenye gari.
Naam.
Iwapo wewe unamiliki gari alafu ukaziingilia ndivyo sivyo au ukazitendea ndivyo sivyo, zinaweza zisimsaidie mtu ambaye anatembea pembeni akagongwa na gari hiyo. Kwa hiyo tukatembelea gari tukaangalia gari hii kwa nini imewekwa hivi vitu, gari hii kwa nini imewekwa hivi vitu hapa nje au ndani ya gari. Lakini yote haya ni kumsaidia mtu aliye nje na ndani ya gari.
Naam, mtazamaji wa ITV, huyo ni Mhandisi Pascal Duel kutoka Chuo cha Taifa cha Usafirishaji, tukizungumzia vifaa vya usalama. Watu wengi tumekuwa tukifahamu ile mikanda kwenye magari ndio vifaa pekee pengine vya usalama kwa namna moja au nyingine, na vingine mbalimbali ambavyo vipo kwenye chombo chetu cha usafiri, lakini hapa nazungumza kumbe kuna vingine ambavyo vipo nje vinaweza vikamsaidia yule abiria ama mtu yeyote anayepita nje au pembeni ya gari lenyewe asiweze kudhurika pindi gari linapokuwa linatembea. Twende tukafahamu, tukavitazame vifaa hivyo ni vipi, na atakwenda kuzungumzia vinamsaidiaje yule mtembea kwa miguu asiweze kupata madhara makubwa kama itatokea kuna ajali yoyote ile. Endelea kutazama Usafiri Wako.
Bwana Mzinga, kama tunaweza tukaona hapa hizi teknolojia zinavyotumika.
Naam.
Tunapoanza kuzungumza zilizo nje ya gari, mojawapo ni jinsi gari lilivyosanifiwa huku mbele au pembeni au nyuma. Tukianza na huku mbele, hizi bampa za mbele au show ya mbele au hizi materials zilizotumika hapa mbele zinaweza zikatengenezwa kwa ulaini maalum. Ulaini huo unasaidia sana gari hii inapotokea tatizo la kumgonga mtu. Kama unavyofahamu, ndani ya mji gari inapaswa kwenda spidi si zaidi ya 50. Dereva akaona kwamba mtu anakaribia kuingia eneo la barabara, akaamua kupunguza mwendo, lakini hata hivyo yule mtu akazidi kuingia barabarani, akafunga breki mpaka anapokuja kumgonga, yawezekana yuko katika spidi 20. Sasa spidi ya namna ile na ulaini wa hii gari au gari za namna hii, basi hapa mbele panaweza pakabonyea na kuweza kuokoa yule mtu asipate madhara makubwa. Lakini kama hii sehemu ya mbele inakuwa ngumu, itakapomgonga yule mtu, yule mtu anaumia, anapata madhara makubwa hata kwa spidi ndogo sana.
Naam. Ndogo sana. Lakini kumbe kuna dhana ambayo imekuwa ikijengeka kwamba mtu akiona gari hivi ukibonyeza inabonyeka, inabonyea vile vile, lakini vile vile mtu akigonga sehemu au mtu akigongwa gari mpaka imebonyea. Gari inaonekana siku hizi ni maboksi. Wanalalamika Watanzania baadhi ama watu baadhi pengine tukizungumza kwamba bwana magari yamekuwa si mara, yamekuwa pengine yanabonyea bonyea. Unadhani kubonyea kule ndo huo unafuu ambao wanazungumza?
Ndio hivyo hasa tunapozungumza. Mfano Bwana Mzinga, gari inapobonyea, imetokea huruka, watu wanaelewa kwamba hii gari bwana sio nzuri, gari imegonga kidogo tu imebonyea sana, sio imara.
Naam. Sio imara.
Lakini katika utengenezaji wa gari kuna hatua ambayo gari ikishatengenezwa ya kwanza inaenda kujaribiwa kabla hazijaanza kutengenezwa nyingi. Inapoenda kujaribiwa, moja ya vigezo ni kwamba itakuwa salama kule inapoenda kutumika. Kama nilivyokuambia, usalama kwa mtumia barabara mwingine au dereva.
Naam.
Sasa inapobonyea, inapoenda kupimwa kule lazima ibonyee. Inapoenda kugonga lazima ibonyee, tena kwa kiwango fulani. Chini ya kiwango hicho wanasema hii gari haijapasi vile viwango vya kubonyea. Zaidi ya kiwango fulani haijapasi. Sasa inapobonyea, kwanza ni faida kwako mwenyewe kwanza, kwa sababu itakapokwenda kugonga nguzo au inapoenda kuna gari nyingine, inapoenda kugonga gari nyingine, hii gari isipobonyea ile nishati inabidi itafute kazi ya kufanya. Wataalamu wa sayansi wanasema kwamba nishati huwezi kuiua, lazima uitafutie kazi ya kufanya. Sasa hapa nishati inakuwa imetafutiwa kazi ya kufanya kwa kubonyea, lakini isipobonyea hii gari, nishati itasafiri na kukufikia wewe na kuweza kukuumiza. Na pia vile vile isipobonyea hii gari ataumia huyo mtu. Kwa hiyo kuna wakati unapokwenda kumgonga mtu, basi gari kama imesanifiwa vizuri kwamba imewekwa plastiki au imewekwa material ambazo ni laini, zinaumia zile, na yule mtu anaumia kwa kiwango kidogo, sio kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo kubonyea kwa gari kuna manufaa fulani. Inapotokea ajali, gari inaweza ikarekebishika ikapona, lakini yule mtu anaweza asipone. Kwa hiyo kubonyea kwa gari kunasaidia kidogo.
Unasaidia. Na mhandisi, tukizungumzia sasa kwa wale watu ambao wamekuwa na tabia ya kuweka ngao mbele. Mtu anaona kwamba gari sasa limekuja alafu sasa hakuna ngao, anaamini anajikinga, anajilinda. Pengine hili unalizungumziaje mhandisi?
Bwana Mzinga, kwa kweli swala la ngao halikubaliki na umenitisha kweli kweli ulipokuwa ukizungumza kuhusu swala la ngao hapa mbele.
Naam. Naam.
Hili swala kwa kweli ni hatari. Ni hatari. Unaweza ukaona ni faida kwako, lakini pengine ni madhara kwa watumia barabara wengine. Kama nilivyosema, gari hili limedesigniwa au limeandaliwa kwa ajili ya matumizi hapa mjini. Hili gari limedesigniwa kupita kwenye makazi ya watu. Kwa hiyo utakapoweka ngao hapa mbele, tayari unahatarisha watumia barabara wengine, kwa sababu kuna uwezekano kumgonga kwa bahati mbaya yoyote ile, lakini ile ngao ikaongeza zaidi kiwango cha uharibifu kwa yule mtu, anaweza kaumia zaidi kutokana na ile ngao. Kwa hiyo sasa hii ngao ya mbele kwanza kabisa inaharibu show. Hii gari imetengenezwa kwa usanifu mzuri, kwa umaridadi wa hali ya juu. Kwa hiyo unapotengeneza ngao zako ukaweka hapa, kwanza inaharibu show. Pia vile vile inapoteza kabisa dhima nzima ya usalama wa watumia barabara wengine.
Pia vile vile wewe utaweka ngao, maanake unazuia ile nishati kama nilivyokuambia mara ya kwanza isiharibiwe. Wewe unapokwenda kugonga nguzo, unapokwenda kugonga mti, kwa bahati mbaya imeenda gari imeacha njia, ile nishati lazima iharibiwe hapa mbele. Na hii gari walitengeneza maalum kwa ajili ya hiyo, kwamba ikatokea hakuna namna nyingine yoyote, gari imekwenda imegonga nguzo, kwa hiyo hii nishati itaishia hapa. Lakini utakapoweka ngao, na ile ngao unakuwa mara zote umeiunganisha kwenye chassis, kwenye vyuma vizito huko ndani. Kwa hiyo ile nishati itaanza kusafiri, itakwenda mpaka huko ndani na kwenda kumnyafua mtu sasa huko ndani, anaingia mbele. Pia vile vile huyu mtembea kwa miguu anapotembea pembezoni mwa barabara, kwa namna yoyote, aka mtoto mdogo au mtu mzima au mlevi, kwa bahati mbaya akaingia sehemu ya barabara, iwapo gari ingekuwa haina ngao ingeweza kubonyea, na kwa sababu ilikuwa imekwenda kwenye mwendo mdogo wa spidi si zaidi ya 50, labda spidi 20, 10. Kwa hiyo kutokana na ulaini wa gari unaweza kuwa umeokoa maisha ya yule mtu. Lakini kitendo cha kuweka ngao, kuweka vyuma vizito, maana yake hata kwa spidi 5 tu yule mtu unaweza ukamuua. Kwa hiyo kwa kweli haikubaliki, na baadhi ya nchi hata za Ulaya zimepiga marufuku kabisa gari ukishaweka ngao, sheria za usalama barabarani haziafiki.
Naam. Azihafik, asante sana mtazamaji wa ITV. Kama unavyomsikia mhandisi anavyozungumza kwamba sheria za usalama barabarani vile vile hazikubaliani na wewe kuweka ngao kwenye chombo chako cha usafiri, kwa maana si salama kwa watumiaji wa barabara wanaopita kwa miguu. Kwenye ngao hapa hapa tukibakia, kuna magari mengine yamekuwa yakiingia hapa nchini yanakuwa yana ngao pengine, na tumekuwa tukiona baadhi ya maeneo mbalimbali ngao zake zipo, kwa maana mtu hajaweka, amenunua gari lake lina ngao. Sasa huyu mtu atoe ile ngao ama gari lile pengine linatumika wapi, na nini madhumuni ya kuwepo ngao, ihali ya kwamba kuna baadhi ya nchi hata kwetu Tanzania haturuhusu masuala ya ngao pale mbele. Kama ulivyozungumza, madhara yake ni makubwa. Hili unaliwekaje mhandisi?
Watengenezaji wa gari Bwana Mzinga huwa wanatoa matoleo mbalimbali. Kuna matoleo mengine yanaandaliwa kwa ajili ya gari hiyo kwenda kutumika nje ya mji, pengine labda barabara mbovu, pengine maeneo ambayo ni korofi, migodini na sehemu nyingine. Sasa gari likiandaliwa kwa ajili ya shughuli za huko, huwa linaweza likawekwa hizo show za mbele zikawa ngumu. Kwa hiyo utakapoona gari imewekwa ngao kutoka kiwandani moja kwa moja, basi wale wasanifu wameisanifu hiyo gari maalum iende kafanye kazi pengine ni nje ya mji au kwenye migodi au sehemu nyingine. Au pia vile vile ile ngao inaweza ikasanifiwa ili isilete madhara. Umeona, imewekwa katika, imetengenezwa kwa mfumo ambao hata kama itatengeneza ikatokea imemgonga mtu, lakini inakuwa katika umaalumu ambao hawezi kumdhuru mtu. Kwa hiyo tunahofia mtu yeyote akaamua kuweka ngao hapa, ataweka ngao kwa namna anavyojua yeye, sio kihandisi au sio kitaalamu, na hatimaye ile ngao ikaleta madhara makubwa zaidi ya vile ambavyo ilitarajia kuokoa, kumbe inazidi kuangamiza watu.
Mhandisi, sasa nadhani ni wakati wa kwenda kutuonesha sasa vile vifaa vya ndani, baada ya kumaliza kuona vifaa mbalimbali ambavyo viko nje vinaweza vikamsaidia yule mtembea kwa miguu asipate madhara makubwa kama itatokea ajali. Lakini sasa ni wasaa pengine mhandisi ungeenda kutuonesha vifaa vya usalama ambavyo viko ndani ya magari yetu, tukianzia na seat belt ama mkanda wa gari lenyewe.
Bwana Mzinga, kama tulivyosema, kuna vifaa vya nje na ndani ya gari. Tukizungumza vifaa vya ndani ya gari, vifaa ambavyo ni aliwatani sana, maarufu sana ni seat belt. Tunapozungumza seat belt, hatutegemei gari yoyote ikakosa seat belt. Unaweza kuona hata forklift yetu pale ina seat belt. Kwa hiyo seat belt ni kifaa cha usalama ambacho kinamsaidia aliyemo ndani ya gari, na sheria za usalama barabarani zinasisitiza sana mara zote mtu anapotumia gari afunge huu mkanda wa usalama, na hasa hasa watu hapa mbele lazima wafunge mkanda wa usalama. Sio ombi wala sio hiari ya mtu mtumiaji. Kwa hiyo ni lazima, lakini kuna makosa. Kuna makosa ambayo watumiaji wa haya magari wanakosea katika kutumia kwa usahihi kifaa kama hiki ambacho ni mkanda. Kwa hiyo utamkuta mtu yeye anategemea kufunga tu, yeye akishamaliza akishaweka tu hapa basi kamaliza, yeye anaendelea kuendesha gari, lakini namna mkanda ulipopita hapa ni madhara tayari. Huu mkanda unaweza usikuokoe, sasa ndio ukakuua au ukakuumiza kabisa, kama sio kukuua. Kwa hiyo namna sahihi ya kufunga mkanda katika gari yetu ni namna ya kujua huu mkanda unapitapitaje katika sehemu yako ngumu ya kifua na sehemu yako ngumu ya kiuno. Kwa hiyo unaweza ukaangalia pote hapa, eneo hili limepita vizuri, salama, kwa maana ya kwamba halina mkunjo wowote. Linapokuwa na mkunjo wowote, basi hii sehemu nyembamba inaweza ikakuumiza wakati gari inapokwenda kukita sehemu na kusimama, wakati unatakiwa kutembea au wewe unapokwenda mbele. Kwa sasa hii sehemu Ya mkanda inatakiwa iwe imepita barabara, imepita vizuri kabisa, na sehemu ya chini imepita sehemu ile ngumu, isikae sehemu ya juu ya tumbo au isikae sehemu ya chini kabisa. Kwa hiyo inaweza ikapita sehemu ile ngumu, ukajiridhisha kabisa kwamba mkanda umeingia vizuri, na hapa kifuani umepita vizuri, na hapa katikati kwenye sehemu ya kiuno umekaa vizuri kabisa. Kwa hiyo huu mkanda hapa uko tayari kukusaidia, lakini nakupa angalizo moja lingine. Mkanda huu utakusaidia sana kama utakwenda spidi iliyokuwa inatakiwa. Huwezi kwenda spidi 200 ukaenda ukagonga gari au ukagonga nguzo ukategemea mkanda utakusaidia. Tunatarajia sana utakwenda spidi ambayo inayotakiwa kwa usalama wako mwenyewe, spidi 50, spidi 60, spidi 80. Unapoona tatizo unafunga breki mpaka unapoenda kugonga spidi ni 40, huu mkanda utakusaidia. Lakini unaona tatizo ukiwa katika spidi zaidi ya 100 na kuendelea, mpaka unapokwenda kugonga kwa juhudi zako na maarifa, unagonga ukiwa na spidi zaidi ya 60, 70, 80, unaweza kukuta huu mkanda usikusaidie tena. Kwa hiyo mkanda peke yake haisaidii. Mkanda pamoja na mwendokasi wa gari kwa ujumla wake vitakusaidia wewe kuokoa maisha yako.
Tukiangalia sasa mbali na mkanda, kuna vifaa gani pengine vingine vinaweza vikatumika katika kumlinda yule mtumiaji wa gari lenyewe?
Nyongeza ya matumizi ya mkanda, kuna teknolojia hii ya SRS airbag. Hii SRS airbag inasaidia sana kufanya mkanda ufanye kazi kwa ufanisi, kwa sababu mkanda ukifanya kazi peke yake unaweza ukakuvunja kwa kuumiza. Kwa hiyo mkanda unaruhusu kwa namna fulani wewe kuenda mbele taratibu, na wakati huo, wakati gari limeshagonga, hili puto lenyewe linalipuka kukupokea wakati wewe unakwenda mbele taratibu, kwa sababu usipokwenda mbele mkanda utakuumiza. Kwa hiyo mkanda unakupeleka mbele taratibu na puto linalipuka linakupokea. Sasa hili puto ni nyongeza ya mkanda. Usipofunga mkanda, puto hili linaweza likaleta madhara makubwa sana, bwana Mzinga, makubwa mno. Kwa hiyo unapoona gari yoyote ambayo ina hii teknolojia yenye puto maalum la usalama, mara zote funga mkanda, hata kwa spidi 30, hata kwa spidi 20, hata kwa spidi 10, huenda ili puto likalipuka likakuumiza vibaya mno. Kwa sasa inabidi utakapoona gari ina hii teknolojia ya puto maalum SRS airbag kwa abiria na kwako, unatakiwa ufunge mkanda mara zote, kwa sababu puto litalipuka muda wowote iwapo itatokea ajali. Kwa hiyo ile puto litafanya kazi kwa pamoja na mkanda, lakini puto bila mkanda tayari puto ni tatizo. Mkanda bila puto tayari mkanda ni tatizo. Kwa hiyo vyote viwili vinasaidia kuhakikisha kwamba wewe utakuwa salama iwapo gari itaenda itagonga sehemu na wewe unatakiwa kutulia. Vinginevyo utaenda utagonga steering, utaenda utagonga sehemu nyingine yote, na usipogonga sehemu nyingine yote, huu mkanda utakuzuia zaidi, utakuumiza wenyewe. Kwa hiyo mkanda unatakiwa kuruhusu uende mbele kidogo na puto likupokee ili hatimaye uwe salama.
Kwa hiyo puto bila mkanda tatizo, na mkanda bila puto tatizo vile vile. Tukizungumzia sasa puto la dereva na puto la abiria pembeni yako hapa, mimi nilipo hapa, pengine ufanyaji wake wa kazi ni mmoja ama pengine kuna ufanyaji kazi tofauti au ni vile vile?
Ufanyaji wa kazi kwa upande wa puto la abiria, la dereva na la abiria, unafanya kazi kwa pamoja, unafanya kazi vile vile. Inapotokea tatizo, gari imeenda kugonga kitu mbele, imegonga gari, imegonga kitu kingine, basi mifumo maalum itawezesha ili puto kulipuka na hatimaye kujaa hapa mbele ili kuweza kumsaidia huyu mtu. Na pia vile vile kinachofanyika hapa kinafanyika na kwa abiria pale. Puto la abiria na lenyewe litalipuka kuweza kumsaidia dereva asiweze kwenda kugonga sehemu ya mbele ya gari. Kwa hiyo ufanyaji wa kazi ni sawa sawa, ni mmoja tu, upande ule na upande wa pili.
Ni mmoja? Naam, mhandisi, pengine vifaa vingine mbali tu na puto na mkanda, nini kingine kinaweza kumsaidia mtu kuwa katika sehemu salama kwenye chombo chake cha usafiri?
Bwana Mzinga, kuna kifaa kingine hapa naweza nikakuonyesha.
Naam.
Kuna hichi kifaa kiegemeo cha kichwa, headrest. Hichi kifaa na chenyewe kimeandaliwa kwa ajili ya kumsaidia mtu aliye ndani ya gari awe salama, hasa hasa inapotokea ajali nyuma ya gari hii tumegongwa. Nyuma ya gari hii tukiwa tumegongwa, tumesimama kwenye labda kwenye foleni au kwenye taa za kuongozea magari nyakati za usiku, wewe unasubiri taa yako ikuruhusu, akaja mtu mbaya nyuma au kwa bahati mbaya yoyote Kakugonga nyuma, basi hichi kifaa kinaweza kikakusaidia wewe ukawa salama, kwa sababu unaweza ukatazama kwamba sina kifaa hapo nyuma, lakini nikaa nimetulia nasubiri taa iniruhusu kwenda mbele, nimesimama, gari ikija nyuma ikanigonga, mwili huu wote utasukumwa mbele na kiti, lakini kichwa kitarudi nyuma.
Naam.
Sasa kichwa kinaporudi nyuma kinaweza tukio hilo au tendo linaweza likavunja sehemu za shingo na hatimaye kupoteza uhai wangu.
Kwa hiyo inasaidia kusapoti,
Inasaidia kuzuia kwamba kigongwa gari kichwa kisirudi nyuma na kwa ghafla na kuweza kuleta madhara makubwa kwenye shingo yako na hatimaye kuweza kukuangamiza kabisa.
kuzuia.
Kwa hiyo hichi kifaa kwanza kimekaa hapa kukusaidia wewe kwa ajali hiyo. Pia vile vile Bwana Mzinga, ningependa kukwambia hivi vyuma viwili haviishii kutundikwa hapo. Vyuma viwili ni nyenzo pekee ambayo dereva amepewa ya kumsaidia zaidi ya kufanya headrest, zaidi ya kutuliza dhidi ya ajali kutoka nyuma ya gari. Pia vile vile vyuma viwili vinaweza vikasaidia gari hii inaweza ikapata ajali na milango isifunguke.
Naam.
Milango kama haifunguki inabidi uhakikishe umevunja dirisha. Sasa mama nyumbani hawezi kuvunja dirisha, au mtu ambaye sio jasiri hawezi kuvunja hiki kioo. Kwa hiyo hii inaweza ikamsaidia gari, inaweza ikawa inataka kuungua kwa wakati huo, au labda inaelekea sehemu ambayo inazama au inafanyeje, imeingia baharini huko au mtoni. Kwa hiyo hiki kifaa anaweza kakichomoa mara moja na anaweza kakitumia kuvunjia vioo na nini. Pia vile vile kifaa hichi kinaweza kikamsaidia yeye kama silaha kidogo, iwapo anaweza katokea mnyama mbaya, dirisha limekataa kufungua na nini, anaweza akapambana labda simba au chochote kile.
Naam.
Kwa hiyo ni silaha moja wapo ambayo anaweza kama amepewa dereva, inaweza kumsaidia, lakini hiyo ni shughuli ndogo ndogo kwa usalama. Tunasema vifaa vya usalama. Kwa usalama moja wapo ndio kama huo, kwamba inaweza ikatumika kama silaha ya kuweza kujihami dhidi ya mdudu mbaya, dhidi ya kitu kibaya, kwamba kioo kimevunjwa, lakini utajihami vipi? Basi inaweza ikakusaidia kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo hata hivi vimewekwa vifaa vya usalama pia vile vile kwa namna hiyo, kwa mzigo.
Naam. Nikushukuru mhandisi. Maana haya mambo huwezi kuyafahamu kama tu hautazami kipindi cha usafiri wako, huwezi kugundua mambo hayo yote.
Naam.
Na pengine kama utakuwa unafahamu utapata fursa ya kuweza kujua kwa undani zaidi, maana huyu ni mhandisi kutoka Chuo cha Taifa cha Usafirishaji, Mhandisi Pascal Duel. Mtazamaji wa ITV, sasa ule wasaa wa kufahamu tahadhari mbalimbali ambazo umetuandalia kwa siku ya leo ndio umewadia. Endelea kutazama usafiri wako.
Tahadhari nyingi zinatakiwa zichukuliwe, lakini katika siku ya leo tunaweza tukachukua tahadhari tatu. Tahadhari ya kwanza itahusu sana unapotaka kuanza kuishi na gari, maanake unapokwenda kununua gari inabidi uchukue tahadhari za hali ya juu. Uchaguzi wako wa gari uzingatie sana hizi teknolojia, hasa hasa tunazozungumza hizi za nje ya gari. Kwa hiyo unapoenda kuchagua gari, fikiria pia vile vile swala la usalama. Usalama kwa watumia barabara wengine, watakuwa salama kiasi gani? Kwa sababu unaweza ukamgonga mtu kumbe ni mtu wa karibu sana, hata kama ni mtu wa mbali, sisi sote ni ndugu, lakini unaweza ukamgonga mtu ambaye atakutia uchungu mno, anaweza kukupa uchungu mno. Kwa hiyo unapochagua gari unataka kuishi nalo, unapochagua gari kwa ajili ya matumizi yako, jaribu pia vile vile sio tu kuzingatia ulaji mzuri wa mafuta, sio tu kuzingatia kwamba hili gari linaweza likafaa kwa maana ya kwamba spare zake zinapatikana kirahisi, pia vile vile swala la usalama. Chukua tahadhari ya kiasi cha juu kuangalia kwamba je, teknolojia za usalama zimefungwa? Je, shoo ya mbele na shoo ya nyuma itakusaidia? Kama hizi shoo za mbele na za nyuma ni ngumu, maana yake hujachukua tahadhari. Kwa hiyo tahadhari ya kwanza itahusu kwenye kuchagua gari ambalo ni salama kwako na watumia barabara wengine. Tahadhari ya pili italenga sana kwenye vifaa vya ndani. Hiki kifaa cha mputo natakiwa kutumia kwa tahadhari kama nilivyosema mara ya kwanza, lakini pia vile vile uwekaji wa mtoto mdogo kwenye kiti cha mbele ni hatari kubwa sana. Kwa hiyo unapotumia gari yenye puto, yenye airbag la usalama kwa ajili ya matatizo hayo ya ajali, mtoto asikae kwenye kiti cha mbele kabisa kabisa kabisa. Hata kama ana kiti chake, kiti maalum cha kubebea watoto, bado mtoto anatakiwa afungwe kwenye kiti cha nyuma. Usimweke mtoto kasimama kwenye kiti cha mbele au kakaa kwenye kiti cha mbele au hata kawekwa kwenye kiti chake, kwa sababu akisimama hapo na ikatokea tatizo, airbag ikalipuka, inaweza ikamuumiza na hatimaye inaweza ikamuua kabisa. Kwa hiyo inabidi uchukue tahadhari, usimweke mtoto kwenye kiti cha mbele kwenye gari ambayo ina hiki kifaa ambacho ni airbag. Mtoto anakaa siti ya nyuma. Tahadhari ya tatu Itahusu kwenye hicho kifaa nilichokizungumza kinachozuia kichwa iwapo gari itagongwa kutokea nyuma. Sasa kifaa hiki na chenyewe kina kimo chake maalum namna ya kukiweka. Unaweza ukakifunga kiko pale lakini kipo chini sana, kwa hiyo kisikusaidie. Unaweza ukakifunga kiko pale lakini kipo juu sana, kwa hiyo kisikusaidie. Unatakiwa kuchukua tahadhari kimekaeje. Kwa hiyo mara nyingi tunaangalia mrejesho fulani, reference fulani, unaweza tukaangalia kwa maana ya kwamba mtu ukikaa uone kile kifaa kimesogea, kimepanda, kimefika kiwango angalau cha kwenye macho. Huko nyuma basi kimepanda angalau hata sehemu ya macho, lakini kikikaa kimefika chini kidogo inaweza kisikusaidie, bado kinaweza kikusababishia madhara, au kikawa juu sana kinaweza kisinisaidie. Kwa hiyo na ndio maana kimewekwa kuweza kuwekwa kipimo mbalimbali kulingana na mkaaji wa kwenye kiti. Kwa hiyo kama wewe mkaaji kwenye kiti mara zote unakaa hapo, basi unaweza ukakipangilia kwa kulingana na size yako mwenyewe. Kwanza ukakivuta juu au ukakishusha chini, ili mradi kiweze kufika usawa angalau wa jicho au zaidi ya jicho, lakini kisizidi sana au kisishuke chini sana. Hizi ni tahadhari ambazo mtumiaji wa gari anatakiwa azizingatie mara zote anapotumia vifaa vya usalama. Tahadhari hizi tatu kama nilivyozizungumza, lakini hata hivyo tutakapoendelea na vipindi vijavyo tutaendelea kuzungumza vifaa vingine vya usalama na tahadhari zake. Lakini kwa siku ya leo tahadhari ni hizi tatu ambazo mtumiaji wa gari anatakiwa azizingatie anapoanza kununua gari, anapotumia gari na anapokaa na hawa watu ambao wanatumia gari ndani ya gari. Naomba uzingatie tahadhari hizo kwa faida yako na watumia barabara wengine. Asanteni sana.
Mhandisi, nikushukuru sana. Mtazamaji wa ITV, tamati ya kipindi cha usafiri wako. Huyo ni Mhandisi Pascal Duel kutoka Chuo cha Taifa cha Usafirishaji, ambapo alikuwa akizungumzia vifaa vya usalama kwenye chombo cha usafiri vinavyomhusu dereva, lakini vile vile mpaka wale watembea kwa miguu. Umepata kwenda kufahamu kwa undani zaidi. Jina langu naitwa Benjamin Mzinga. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuandalia kipindi hiki, hatuna la ziada, tunakutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata mpaka juma lijalo.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.